Shirika letu la umeme nchini linafanya kazi kubwa sana, na kazi hiyo kubwa ambayo inafanywa kwa sasa lenyewe ndio linazalisha, lakini TANESCO pia inasafirisha umeme na inafanya kazi ya kugawa. Unapofanya jukumu hili, pia tunaangalia na maslahi ya taifa kwamba maeneo haya unaweza ukawa umeyakata kata ukawapa watu tofauti tofauti, ikakuletea athari kwenye usalama wa nchi pale ambako nchi inahitaji umeme wakati wote, halafu mmoja miongoni mwao anafanya mambo anayoyataka tu, halafu kashindwa kufikia malengo ya kupeleka umeme kwa wananchi. Lakini tunapokea ushauri wako. Hali tulionayo sasa nchini, maeneo yote yanayozalisha umeme tunaendelea kuzalisha umeme. Tuna maeneo ya maji, tunapopata mvua za kutosha kama sasa maji yamejaa, kwa mfano Kidatu, Mtera, tuna maji ya kutosha na uzalishaji unaendelea. Kwa eneo hili halina matatizo. Kwenye eneo la gesi pale Kinyerezi uzalishaji unaendelea. Lakini pia maeneo mengine ya maji tunatumia mafuta yanaendelea pia na uzalishaji. Kwa hiyo TANESCO kwa sasa maeneo yote ya uzalishaji upo. Changamoto tulionayo sasa ni miundombinu iliyopo kwenye maeneo haya ya uzalishaji. Hii inapelekea pia hata sasa unaona kuna baadhi ya maeneo umeme unakatika, lakini sababu ya kusema miundombinu. Sasa nini mkakati wa serikali? Moja, tumewapa kazi TANESCO kufanya tafiti. Wanaweza kuja kwenye hatua hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ameipendekeza, pale ambako tutakuwa tumejipanga na tunaona nani tunampa jukumu la kuzalisha, nani anasafirisha, lakini pia msambazaji ni nani. Inaweza kuwa ni taasisi za serikali ambazo pia lengo lake ni moja. Kwa hiyo tukifikia hapo kupitia tafiti tunayoendelea sasa na shirika letu la umeme nchini, tutaweza kufikia hatua mzuri.